Kijaluo.
Idhi lokna gi Dholuo.
Je, mumekubali?
Uyie.
Amen.
Amina.
Nashukuru Mwenyezi Mungu
Agone Nyasaye erokamano
ambaye ametuwezesha tukafika mahali hapa.
motimonwa maber mwachopo kama ka.
Sijui kwa nini Mungu akanichagua niwahubirie nyinyi,
Akia nang'o miyo Nyasaye oyiero ni an ema ayalnu.
lakini pia sijui kwa nini ile siku Mungu akamtuma Daudi aende kwa camp
Bende akia ka chieng' ang'o miyo Nyasaye nooro Daudi e kamp
wakati Wanaisraeli walikuwa na vita,
ka jo-Israel ne nitie e lweny.
sababu kwa kumtuma huko
Kech kaka noore kocha,
ndio alipata ushindi wake
kanyo ema noyude loch mare
wa kuitwa Mfalme Daudi.
mondo oluonge ni ruoth ma Daudi.
Sasa pia mimi ambaye niko tu hapa mbele yenu, yaweza kuwa mimi tu ni kijana mdogo,
Omiyo kata an bende mantie mbele ka, unyalo neno mana ni an kijana matin.
lakini tazama ukubwa ambaye Mungu anataka alete hapa,
Koro adeno ni ng'i duong' ma Nyasaye okelo ka,
ama usaidizi ambao Mungu anataka alete hapa
kata konyruok ma Nyasaye dwa nokel ka, koa kuom kijana matin.
kupitia kwa huyu kijana mdogo. Maneno yameshahubiriwa hapa, sababu jana jioni tulikuwa tunazungumziwa kupitia Mariamu,
Weche oseyal ka, nikech nyoro godhiambo nowuo kodwa kokalo kuom Maria, Mary Magdalene,
Mary Magdalene, ambaye alienda kutafuta Yesu ili ampake mafuta wakati Yesu alikuwa ameshakufa.
manodhi manyo Yesu mondo mi odhi owiche kod mo, ka Yesu already nosetho.
Sijui ni nini ilimuingia Mary
Akia nang'o manodonjo kuom Mary
ya kwamba baada hata ya Yesu kukufa,
momiyo kata ka Yesu osetho,
baada ya Yesu kusulubishwa, baada ya Yesu kupitia hayo mashida yote, na Yesu hajajitetea, akaacha tu apigwe na ateswe hivyo, na akakubali tu akufe.
omiyo kata ka Yesu osegur, kata Yesu osekalo e chandruok go te, to Yesu pok nogo wach moro amora. Oweyo gimoro amora mondo ogoye nyaka otho, moyie tho mare.
Sijui mbona bado Mary aliendelea kuwa na imani kwake,
Akia nang'o omiyo pod Mary ne nitie kod yie kuome.
ya kwamba hata kama yuko kwa kaburi,
Kata entie ei bur,
lakini bado alikuwa na imani kwa huyo tu Yesu, sababu kuna pahali Yesu alimtoa,
pod odhi adhiya nikech en kod yie kuom Yesu. Nikech nitie kuma Yesu nogole,
pahali ambapo watu walikuwa wamuue.
kama nonego nege.
Ukiangalia pahali Yesu alipatana na Mary,
King'iyo kuma ne Yesu orado kod Mary,
Yesu alipata Mary kama watu wamemzingira
Yesu noyudo Mary ka ji oseluore,
na wamebeba silaha ya kila aina na wanataka kumuua Mary.
kendo giseting'o silaha mar gimoro amora, kendo gidwa nego Mary.
Na hiyo wakati ndio Yesu akapatana na yeye.
To sechego ema Yesu orado kode.
Na ndiposa huyu Mary hata baada ya Yesu kuzikwa,
Omiyo kata Yesu oseiki, ka Yesu osegur,
hata baada ya Yesu kusulubiwa, hata kama Yesu ananuka pale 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 tu,
kata koro osedung' ma koro en kacha, to koro en mana kod yie ni mano Yesu manopare.
lakini yeye bado anamtambua huyu ndio Yesu ambaye alinikumbuka. Huyo ndio Mungu ambaye tulihubiriwa jana.
Mane Nyasaye manoyalnwa nyoro.
Tulisikia hapa watu wakipiga ushuhuda.
Nawinjo ka ji golo neno ka.
Tunasikia mama askofu akipiga ushuhuda,
Naneno ka mama Bishop golo neno, mama Arch ogolo neno.
mama askofu mkuu ya mama Acha anapiga ushuhuda ya kwamba Acha alifanyiwa upasuaji.
Kogolo neno ni Arch notimne bar.
Lakini ukiona vile anapiga hiyo ushuhuda,
To kiwinjo kaka ogolo neno,
ni ya kwamba alipokuwa akitazama vile Acha amefanyiwa,
omiyo kanoneno kaka Arch notimne,
anaona vidonda vikubwa vikubwa ambavyo zinakaa vile hata mtu hawezi tamani kuona.
oneno mana adhola madongo dongo ma ng'ato ok nyal kata gombo neno.
Lakini yeye alikuwa na imani kwa Mungu ambaye Acha anamtumikia,
Omiyo en pod en gi yie kuom Nyasaye ma Arch tiyone,
ya kwamba hii mwili hata inaweza kuwa inakaa hivi, inanuka hivi,
ni kata delni nyalo bet kama ma koro dung',
hapa pahali ambapo umefanyiwa upasuaji unakaa namna hii,
kama koro otimnie bero koro ichal kama.
lakini Mungu wa upendo ambaye Acha anamtumikia
Omiyo Nyasaye mar upendo ma Arch tiyone
bado atamzidishia miaka.
pod nyalo medone higa.
Tena tukaona mama Pastor Ododa akakuja hapa
Kendo kwaneno ka mama jakwath nika, ka en bende ogolo nende
akapiga pia ushuhuda yake vile Pastor Ododa amepitia kwa magonjwa.
kaka jakwath mododo osekale tuoche,
Na unajua wanapitia vitu ambavyo mtu hatoki akiponea,
kendo gikale gik ma ng'ato ok nyal wuok kochango.
kwa sababu watu wengi wanaenda kwa upasuaji na hawarudi.
Nikech ji mang'eny dhi e bero to ok giduogi.
Ukienda uangalie miguu ya Pastor Ododa,
Kidhi ng'iyo tielo mar Pastor Doda,
unashangaa huyu mtu anaishi aje.
idhi shangaa ni ng'ani odak nade.
Lakini mama Pastor Ododa yeye akimtazama,
Lakini mama Pastor Doda kong'iye,
yeye angalie hiyo situation ambaye yuko, anaangalia Mungu ambaye Pastor Ododa anamtumikia.
ok ong'i situation ma entie no. Oneno Nyasaye ma jakwath Ododa tiyone.
Ni nini ambaye Mungu anaweza kutenda?
En ang'o ma Nyasaye ok nyal timo?
Swali ambayo nakuuliza leo hii, tumaini lako liko wapi?
Mano e penjo mapenji kawuono. Yie mari ni kanye?
Tumaini lako liko wapi?
Ni kanye yie mari?
Tukisonga mbele leo asubuhi,
Kwasudo mbele kawuono gokinyi, noyalnwa kawuono gokinyi.
tukahubiriwa pia asubuhi hii ya kwamba kuna spirits ambayo zimekuwa zikituandama,
Nikech nitie roho moko ma pod luwowa.
na hizo spirits hazikupatii amani.
Chunjego pok nomiyi yie.
Unajua kila mtu vile anateseka ni namna tofauti.
Ing'e kaka ng'ato chandore en emong'eyo kik en.
Kuna mtu tu ni mashetani zinampigia kelele wakati analala usiku.
Nitie ng'ama ka nindo to jachien ema gone koko.
Kuna tu mtu mwingine mwenye shida yake tu ni ugonjwa fulani ya ulcers.
Jomoko be nigi tuoche tu mag ulcers.
Kuna mwingine hapa alisema tu shida yake tu ni macho.
Jomoko bende wacho ni shida gi kende ni wang'.
Kwa hivyo vile tuko hapa, kila mtu ako na shida yake tofauti.
Omiyo kaka wantie ka kila ng'ato nigi masira mare.
Na ndiposa maombi ambayo tuliomba mahali hapa ni ya kwamba Mungu ahubirie kila mmoja wetu.
E gimomiyo lamo mane walamo ka ni Nyasaye oyal ne kila ng'ato.
Na nashukuru Mungu kwa sababu kupitia kwa mahubiri ambaye amekuwa hapa,
Agone Nyasaye erokamano kuom yalo moseyal godo ka.
amekuwa akinena na kila mmoja wetu kwa njia tofauti.
Osebedo kowuoyo kod ng'ato ka ng'ato mopogore.
Sababu pia wale tu ambao wanakimbizwa na hizo spirits,
Nikech kata jomilawo kod chunjego, Nyasaye be pod wuoyo mana kodgi.
Mungu pia alikuwa tu anazungumza na hao, na Mungu akawapatia nafasi ya kuomba.
To Nyasaye pod omiyogi nafas mar lamo.
Na cha kushangaza ni ya kwamba
Manini zaidi en ni
sikuwaona wakikuja hapa kuombewa.
ok aneno ka gibiro mbele mondo olamnegi.
Mhubiri akazidi akisema kujeni, kujeni, lakini walikuwa wameketi tu, sababu haoni mtu amesimama.
Jayalo pod luongo ji ni biuru, biuru, to pod ne gibet abeta. Nikech nokoneno ng'ama okwongo chung'ne.
Anasahau huyu yeye shida yake ni kazi, bado hajahubiriwa hiyo ya kazi.
Wiwu osewil ni that nitie ng'ama chielo ma nigi shida mopogore.
Yeye ndiye amehubiriwa hiyo ya spirit zenye zinamsumbua.
In ema oyalni mar chunje mak chando.
Yeye bado amekaa na ngoja huyu wa kazi asimame akuje aombewe.
Pod obet abeta kowacho ni jatich cha mondo odhi mondo olamne.
Wakati tulikuwa tunahubiriwa last Sunday kwa Upendo Church,
Seche mane ilamonwa la Sunday Upendo kanisa, nitie gimoro manonyiswa.
kuna kitu yenye tulielezewa ya kwamba wakati ambapo unakuja hapa,
Niki biro ka,
unaweza kuja story ishike, usahau vitu zilikuleta hapa.
inyalo biro ma mbaka ma thuolo maki, ma wiyi wil gi gimokeli ka.
Kwa hivyo unafaa ukuwe ng'at motang'
Unafaa kuwa mtu amejihadhari.
ndio uweze kupata vitu ambavyo Mungu anapeana.
Eka iyud gik ma Nyasaye chiwo.
Lakini ukikawa tu kama umezubaazubaa, vitu zitatupita tu, sababu umepata tu wameshahubiri hiyo mambo ya spirit
Omiyo kibet king'eng' ang'ing'a, weche biro kalo akala. Nikech iyudo koseyal wach chunjego,
na walishaombea tu hiyo mambo ikaisha hivyo.
moselamne gino kendo orumo.
Tena mhubiri mwingine akasimama na akahubiria jinsi ya kuleta neno la Mungu kwa nyumba,
Kendo jayalo machielo chung'. Kendo moyalo kaka onego ikel weche mag Nyasaye e ot.
ya kwamba kuna Mkristo ambaye yuko hapa,
Nikech nitie Jakristo moro man ka,
lakini yeye hiyo Ukristo yake ni ya uchoyo.
to Kristo mare ni en mar wuoro.
Amekataa kusaidia bibi yake na hiyo Ukristo yake.
Otamore miyo kata jaode Kristo ma en godo.
Amekataa kusaidia bwana yake na hiyo Ukristo wake.
Otamore miyo jaode warruok ma en godo.
Nimefurahi kwa sababu ya wale watu wageni ambao walisimama hapa,
Amor gi welo mane ni ka.
sababu unasikia mtu amekuja hapa ni wa kanisa tofauti,
Kiwinjo ni ng'ama obiro ka en kanisa mopogore.
lakini ameruhusu bibi yake aombe kwa kanisa ya Upendo.
Lakini oyie ni mondo jaode olem e kanisa mar Upendo.
Huyu ni mtu ambaye anatambua vitu ambavyo Mungu anatenda,
Mano ng'ama oseng'eyo gik ma Nyasaye timo.
ya kwamba hata inaweza kuwa huyu bibi yake hakubaliani na hii kanisa yake,
Nikech nyalo bedo ni kata ni jaode ok oyiere kod kanisa neni.
lakini bora huyu bibi yake anaendea Mwenyezi Mungu,
Lakini pod jaode no dhi e wach Nyasaye.
yeye hiyo ndio kitu inampendeza.
Mano e gima moro dhood chunye.
Na tulipokuwa tunahubiriwa hapa, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hii neno la Mungu si yako tu wewe mama, hii neno la Mungu si yako tu ewe ndugu, hii neno la Mungu ni ya nyumba yako, hii neno la Mungu ni ya watoto wako.
To kane iyalonwa, ning'isowa niya, ni kuom wach Nyasaye, ni ok mari kendi ng'ama miyo. I wach Nyasaye ni ok mari kende joma chuo. I wach Nyasaye en mar odi. Wach Nyasaye en mag nyithindi.
Kwa hivyo kama uko hapa na umeketi hapa vizuri, lakini unajua kuna mtoto wako anayuayo changa pale chini,
Ka in ka kendo ibet ka maber, to ing'eyo ni nitie nyathini ma ywa changa piny kacha.
hebu fikiria sana hii neno la Mungu, sababu si vyema wewe ufike, wewe ambaye umeshazeeka uko na miaka 80 na mtoto wako ambaye uko na miaka 20 anapotea huko nje.
Hebu parane maber wach Nyasaye. Nikech ok ber mondo in ichopi kendo iseti ma in gi higni 80 to nyathini mani ma ja higa 20 to oselal oko kucho.
Hii neno la Mungu ni ya nyumba yako.
Wach Nyasaye en mar odi.
Amen.
Amina.
Sijui kama mumesikia hii wimbo ya Mumerwa Emoresa lama lama janyuol lamne nyithindi Lamomerwa emoresa lama lama januol lamne nyithindi.
Akia ka be usewinjo werni. Nyithindi.
Alipokuwa akiimba hii wimbo
Seche mano wero wendni
alikuwa anatukumbusha tu ya kwamba hii maombi ambayo unatengeneza usiweke tu kwa ajili ya kazi yako, eka pia kwa ajili ya watoto wako, eka pia kwa ajili ya mume wako, kwa sababu unajua wewe ndugu yangu utatoka hapa, umekuja umetafuta kazi, si ndio?
noparonwa ni lamo mitimoni kik iket aketa mar tiji, ket nyaka ne mar nyithindi, ket nyaka ne jaodi, nikech ing'eyo niya in owadwa ibiro wuok ka kendo isebiro isemanyo tich, Nyasaye biro miyi tich.
Mungu atakupatia kazi, na huyo bibi yako ulimwacha huko, yeye hana kazi.
To jaodi miweyo chien kucho en onge tich.
Wakati ambapo unarudi huko, anakuitisha pesa ya kibiriti ya 5 bob, unaanza kumtusi.
To seche midok kucho openji nyaka pesa mar kibrit mar siling 5, ichako yanye,
Hakuna kitu ya maana unaweza fanya.
onge gima ber minyalo timo.
Wamama wenzako wako huko wanajitegemea,
Mine mamoko ni oko ma jitegemea,
lakini wewe umekaa tu hapo unangoja nikupatie hata pesa ya kiberiti.
to in ibet mana ka idwa namiyi siling 5 mar kibrit.
Kama ungekuja na huyo mke wako hapa na mkaombea kazi na hiyo kazi mkapewa wote, je, hiyo mambo ingefikia hapo?
To dibi kod jaodino ka to mulam ne tich ma tijno miu te, be wachno dochopo kanyo?
Kama ungekuja na mume wako hapa, ambaye wakati unatoka hapa unarudi pale kwa boma, anaanza kukutusi kama takataka.
Dibiro kod jaodi ka, ka seche miwuok ka udok ei dala kacha, odhi yanyi kaka takataka.
Kama ungekuja na yeye hapa na angepata hiyo injili ambayo ilikuwa inahubiriwa asubuhi, na murudi na yeye kwa hiyo boma, je, angekutusi hivyo?
To dibiro kode ka, donge doyudo injili mane iyalo gokinyi, kudok kode ei dala kacha, be doyanyi kamano?
Injili ya Mungu inapita hapa
Injili mar Nyasaye kalo ka,
na iko na lengo yake kila time yenye inahubiriwa.
to en kod lengone ma sa ka sa miyalo ne.
Nilikuwa tunakupitisha tu ya kwamba usikae mtu ambaye amezubaa.
Nadwa napar ni kik ibed abeda ng'at mong'eng'.
Unajua time yenye injili inaanza, unajua program inaanza 8:30 asubuhi, unajua program inaanza saa 8.
Ineno seche ma injili kalo, ing'eyo kaka program chakore saa 2:30 gokinyi, ing'eyo nochakore saa 8.
Ikifika tu hiyo saa, hata kama story imeshika aje, achana na hao watu hapo.
Kochopo sechego, kata ka belo omako manade, we aweya in dhi adhiya.
Wewe ndio unajua kitu imekuleta hapa, kwa sababu unaweza baki hapo kwa story, na hiyo wakati ndio Mungu alikuwa anataka kuzungumza na wewe, na hiyo maneno inakupita tu hivyo.
In ema ing'eyo gimokeli ka, nikech inyalo dong' e belo to kama to sechego mane Nyasaye nyalo dwaro wuoye kodi ma wachno okal kamano.
Wacha sasa mimi nikupatie ubiri yangu ya leo, sababu mimi nataka kuzungumzia tu mtu ambaye tunamjua,
Wamiyi wach ma kawuono, nikech adwa nawuoye ng'at ma wang'eyo
ambaye anaitwa Yusufu.
ma iluonge ni Joseph.
Joseph ambaye tunamjua.
Joseph mwang'eyo,
Tukiangalia maisha ya Joseph
kwang'iyo ngima mar Joseph,
inatufunza patience and tolerance.
puonjowa rito kaachiel kod kwe.
Inatufunza patience and tolerance.
Rito bedo kirito kaachiel kod bedo gi kwe.
Sababu tukiwa hapa asubuhi
Nikech ka wan ka gokinyi,
nikasikia tu tena mtu akisema
nawinjo ka ng'ato wacho
kuhusu Rachel na Lea,
kuhusu Recho kaachiel kod Lea,
ya kwamba Rachel alikuwa mtu ambaye ni mrembo.
nikech Recho ne en ng'ama ber.
Na unajua ndio Jacob apate huyo Rachel
Neno ko mondo mi Jacob oyud Recho no,
ilibidi afanye kazi kwa miaka ngapi?
nomiyo oti higni adi?
Miaka ngapi? 14.
Higni 14.
Si ndio?
Donge?
Ndiye apate huyo mtu ambaye alikuwa anataka.
Komiyo oyud ng'ama odwaro.
Wakristo, kitu nzuri haikuji rahisi.
Jokristo, gima ber ok bi mayot.
Sababu unaona ndiye apate hiyo kitu kwa miaka 14,
Mondo mi oyud gino kuom higa apar kod ang'wen,
si ati tu alikuwa anataka mke,
okati ni nodwaro nodwaro dhako.
kwa sababu tunaona baada yake kupata mke,
Ne waneno koseyudo dhako, kokalo kuom dhakono,
kupitia kwa huyo mke ndio tunatengeneza the 12 tribes of Israel.
emomiyo koro waloso kabila 12 mar Israel.
Yamaanisha kama angefanya kazi kwa miaka 14,
Omiyo dino ok obedo, dino ok otiyo higa 14, seche gi de koro waonge jo-Israel.
leo hii hakungekuwa na Wanaisraeli. Ilibidi afanye kazi kwa miaka 14 ndio tuweze kuwa na Israeli ambayo tuko nayo siku hii ya leo,
Nochune mondo oti higni apar kod ang'wen mondo wane jo-Israel ma wan godo sani.
ambayo ni mimi na wewe.
Omiyo en an kod in.
Na huyu Yusufu baada yake kuzaliwa,
Omiyo Joseph ni kosenyuole,
Mungu akambariki na talanta,
emomiyo koro Nyasaye nogwedhe kaachiel kod mich.
ama mich kwa Kiswahili ni talanta, si ndio?
Talanta. Yeah.
Mungu akambariki na talanta
Yes, Nyasaye ogwedhe kaachiel kod mich
ya kuweza kunena dhidi ya ndoto.
mowuoyo e lek.
Na hiyo ndio talanta ambayo Mungu alimpatia.
Mage mich mane Nyasaye omiye.
Na unaona kupitia kwa hii talanta ambayo Mungu alimpatia, kuna vitu zilikuwa zinaingia tu zinamharibia tu.
Tineno kuom mich mane Nyasaye omiye ni, nitie gik moko mane biro to donjo to kethone aketha.
Kwa sababu siku moja yeye na mandugu zake
Nikech chieng' moro en kod owetege,
anasimama na anawaambia ya kwamba nimeota ndoto fulani ya kwamba mimi ni star
ochung' konyisogi niya, aleko lek moro, ni an star,
na nyinyi mnaniabudu.
un ubiro lama.
Na unaona kwa hii ndoto ambaye anawaambia,
Tineno kuom lek monyisogi ni
hawa mandugu zake wanaendelea kumjibu vibaya
owetegi pod dhi ka duore kode marach.
ya kwamba hii kitu haiwezekani.
Kong'ise ni that gigi ok nyalre.
Lakini yeye akaitumainia tu kwa hiyo talanta yake,
To en nogeno agena kuom michne.
akatumainia tu kwa hiyo ndoto yake, kwa sababu kama hangeitumainia angewaambia.
Ne en e geno kuom michne. Nikech dine oonge kuom genone, dok onyisogi.
Lakini kwa sababu alikuwa ameitumainia hiyo ndoto yake, ndiposa akakuja akawaambia.
Nikech nogeno kuom lekne no, omiyo nonyisogi.
Na hawa mandugu zake walimchukia sana,
Omiyo owetege go nochukiaye,
na ndio wakaamua kumuuza Misri.
omiyo ne giuse Misri.
Lakini unapata hata baada ya Yusufu kwenda pale Misri,
Ineno kata bang' Joseph nodhi e Misri,
bado Mungu anatembea tu na yeye,
pod Nyasaye ne wuotho awuotha kode.
sababu Joseph ni mtu ambaye alimfahamu Mungu.
Nikech Joseph ne en ng'ama ong'eyo wach nong'eyo Yesu.
Tukiendelea kusoma hiyo Biblia utapata kwa kila kitu ambaye alikuwa anafanya,
Kidhi kisomo Muma no, nidhi kiyudo ka gimoro amora manini motimo nomiyo Nyasaye duong'.
yeye alikuwa anapatia Mungu ukubwa. Kwa sababu ukienda pale mbele unapata Yusufu anaenda anamfanyia kazi Potifa.
Nikech kidhi mbele kacha, iyudo ka Joseph nodhi tiyo ne Potifa.
Nataka tu utege masikio, sababu kuna vitu mingi ambayo ninaleta
Adwaro ichik iti, nikech nitie weche mang'eny ma pod akelo,
na siwezi zisema mara moja, zitajipata tu kwa kila kona nikiendelea.
ok anyal kelo gi dichiel. Biro yudore kona ka kona, kidienje kidienje.
Unajua hii Biblia ni vizuri tuisikie,
Ing'e ni Muma ni ber mondo mi wawinji.
lazima tu tusome. Hata tukisoma chapters 3
Soma soma kata kisomo chapters 3, onge wach.
hakuna shida, kwa sababu watu ambao waliandika hii Biblia, maneno ambayo waliandika kwa hiyo kitabu yalitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nikech jok manondiko Muma, ni weche mane gindiko e Muma kanyo noa kuom Jehova Ruoth Nyasaye.
Kwa hivyo kila mtu ambaye yuko hapa kuna lengo lake ambayo Mungu ako nayo kwa chapter fulani,
Omiyo kila ng'ato man ka en kod lengone ma Nyasaye nigodo e Muma moro amora.
kuna message yake ambayo Mungu ako nayo kwa verse fulani.
Entie kod message e verse moro amora.
Kwa hivyo usishangae mbona napiga story nyingi,
Kik iwinj nang'o miyo ago mbaka mang'eny.
lakini endelea tu kusonga na mimi kwa hii hadithi ya Joseph.
In suda suda koda kuom nini mar Joseph.
Hapo tu kwa Potifa.
Kanyo ke Potifa kanyo.
Mke wa Potifa akampenda Joseph
Jood Potifa ohero Joseph.
na anataka kulala na Joseph.
To koro dwa nindore kod Joseph.
Lakini Joseph kwa sababu ni mtu ambaye anamjua Mungu,
Nikech Joseph ne en ng'at mong'eyo wach Nyasaye.
akamtoroka bibi yake Potifa.
Koro noringo moweyo jaod Potifa.
Na tunaona akipelekwa kwa gereza.
Aneno ka koro noneno kitere e jela.
Na hapo kwa gereza ndio Mungu anataka kuinua Joseph.
E jela kanyo e kuma Nyasaye ne dwa ting'e Joseph.
Unaona hapo pale umefika mwisho, ndio Mungu anataka kuanza kukuinua.
Neno kuma koro isechope mogik. Kanyo ma Nyasaye dwa chako ting'ie.
Kuna mama fulani nilikuwa namjua,
Nitie mama moro manang'eyo.
huyo mama ako na ushuhuda kubwa sana.
En kod nini mang'eny kabisa neno.
Alikuwanga mgonjwa na mnajua hospitali ya Mama Lucy.
Notuoga tung'eyo osiptal mar Mama Lucy Nairobi.
Kwa hivyo alikuwa anaenda kila wakati Mama Lucy.
Nodhiga kila wakati Mama Lucy kanyo.
Kila wakati ako pale Mama Lucy.
Sa ka sa nodhi Mama Lucy.
Na huyu mama hana kazi.
Oonge tich.
Wale watu wa Mama Lucy hata walichoka na yeye, sababu kila wakati yuko tu pale.
Jo Mama Lucy ka nowere kode. Nikech kila time en mana kanyo.
Labda walimpatia jina fulani.
Labda ne gimiye nying moro machielo.
Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, siku moja Mungu aliamua kumponya,
Wang'isi kawuono in owadwa. Chieng' moro achiel Nyasaye noamua mar ponye.
na akaponya dhidi ya hiyo ugonjwa yenye alikuwa nayo.
Ma Nyasaye ochange kuom tuo mane en godo.
Lakini cha kushangaza ni ya kwamba
Gima wuoro ni en
wiki 3 hakukanyaga Mama Lucy,
wige 3 kok odhi Mama Lucy.
madaktari wakaanza kuuliza na ule mama alienda wapi,
Lakteche ochako penjore ni mama cha nodhi kanye.
sababu wameshamzoea akiwa hapo,
Nikech ne giseng'iyo ni en ga kanyo.
hadi wakamuita wakampatia kazi.
Koro ma giluonge ma gimiye tich.
Unaona vile Mungu anafanya kazi kwa ile gereza ambaye huko
Ineno kaka Nyasaye tiyo.
Kuom jela ma intie, mane kuma Nyasaye dwa golie.
hapo ndio Mungu anataka kukusaidia. Hapo kwa hospitali pale unaenda kila siku, ndio Mungu anakupatia matibabu na bado anakupatia kazi.
E osiptal kanyo kumidhiye pile. Kanyo ma Nyasaye miyi chang to pod omiyi tich.
Kwa hivyo kwa mateso ambayo unapitia,
Omiyo kuom chandruok mikalie,
usikuwe kila saa unanung'unika, lakini angalia ukubwa ambaye Mungu anaweza tenda hapo.
kik ibed ni kila mara in ikuot. Lakini ne duong' ma Nyasaye nyalo timo kanyo.
Sababu tukienda tu hapa kwa Joseph,
Nikech kwadhi ka Joseph kanyo, osechopo nyaka e od twech.
ameshafika kwenye gereza. Na ningependa msomaji aingie tu asome Genesis
Nadwa ni ng'ato somna in Genesis
chapter 40 verse number 1 mpaka 4.
40 1 nyaka 4.
Genesis chapter 40 verse number 1 mpaka 4. Unaona tu pale kwa gereza hapo
Ineno e od twech kanyo.
ndio Mungu anamuinua.
Kanyo ma Nyasaye ting'e malo.
Hapo tu pale unaona umefika mwisho, hakuna shortcut.
Kama ineno ni koro ichopo tum. Onge shortcut.
Hapo tu pale unaona haiwezekani, hapo ndio Mungu anataka kukuinua.
Kama ineno ni koro ok nyalre. Kanyo ma Nyasaye dwa ting'ie.
Hapo ndio Mungu anataka kukuinua.
Kanyo ma Nyasaye dwa ting'ie.
Hapo tu pale wanakuita watchman.
Ineno kama iluongi ni jaritno.
Hapo tu pale wanakuita mtu wa kupeana sahani.
Kama iluongi ni jal mamiyo ji san.
Kwa sababu pia tu kuna mama ambaye ninajua
Nikech nitie miyo moro ma an be pod ang'eyo.
alianza tu kwa kusaidia watu na chai.
Nochako achaka kuom konyo ji kod chai.
Yeye anaenda akipatia watu chai.
Odhi adhiya komiyo ji chai.
Yeye kazi yake ni kupatia wakubwa chai.
Tije en mana miyo jotelo chai.
Anaenda kwa hiyo ofisi anapatia chai.
Kodhi e ofis machielo cha ochiwo chai.
Kumbe huku nyuma yeye alikuwa tu anasoma.
Kendo chien kuno odhi mana kosomo asoma.
Acha nikwambie, wakati ambapo Mungu alifika akaamua msaidie,
Wang'isi ni chieng' mane Nyasaye ochopo ni koro mondo odhi okonye.
ilifika wakati kukapatikana na vacancy kwa hiyo ofisi.
Nochopo moyudore nafas e ofisno.
Na sasa wanatafuta mtu.
Koro gimanyo ng'ato.
Na huyu mama akasema, mimi nimesoma, niko na certificate.
To mama nowacho, an asomo kendo an gi certificate.
Huyo mtu mwenye alikuwa mwajiri wake
Kendo jandikne no ong'ise niya,
akasema ya kwamba haina haja tuajiri mtu wa huko nje,
onge haja mondo wandik ng'ama oko, In ema wamiyi tijni.
wewe ndio tutakupatia hii kazi. Leo hii Mungu amemuinua.
Kawuono ni Nyasaye oting'e.
Watu wenye alikuwa anawapatia chai
Jok manomiyo chai
leo hii wanamuita mkubwa.
Kawuono ni luonge ni jatelo.
Unaona vile Mungu anafanya kazi.
Neno kaka Nyasaye tiyo.
Yaani hapo pale unaona tu wanakudharau,
Ineno kama ineno ka koro osedharau inyo.
hapo ndio Mungu anataka kukuinua.
Kanyo ema Nyasaye dwa ting'ie.
Msomaji,
Jasomo. Genesis 40 verse 1 to 4.
Nani atatusomea Genesis chapter 40 verse 1 to 4?
Chako.
Amen.
Wasomo Chakruok 40 1 nyaka 4 wacho kama: Bang' ndalo moko, jaduong' jogam divai mar Farao ruoth Misri kod jatend makati mare ne joketho ne ruodhgi. Farao nokecho ahinya gi jotelo ariyogo mi notweyogi e od jaduong' askeche, kama bende noyudo otwe Josef. Jaduong' askeche noketo Josef mondo oti ni ji ariyogo.
Sawa, achia hapo. Haleluya.
We kanyo, haleluya.
Tunapata hapo tu kwa jela
Ineno kanyo e od twech kanyo.
kulikuwa na watu wawili ambaye walikuwa wanamtumikia Farao.
Ne nitie ji ariyo. Jok mane tiyo ne Farao.
Kulikuwa na yule ambaye alikuwa anampatia chai
Nitie ng'ama ne jamiye chai
na kuna yule ambaye alikuwa anamtengenezea mikate.
To nitie ng'ama ne losone mkate.
Na hawa watu wawili ilifika wakati
To kuom ji ariyogi ochopo seche
wakaota ndoto.
ma gineno lek.
Unajua watu wawili hawa watu walikosea Fero,
Neno ji ariyogo nochwanyore kod Fero
na Fero akawapeleka kwa jela.
Ma Fero telogi e od twech.
Na walipoenda kwa jela waliwekwa chini ya Joseph.
Seche mane gidhi e od twech, Noketgi e bwo Joseph.
Na ningependa tu Bara kusome hapo verse 8.
Daher ni mondo Barak isom 8 matindo.
Verse 8 wacho kama: Ne gidwoke ni, waduto nende waleko lek mopogore opogore, to onge ng'ama nyalo lokonwa tiendgi. Josef nowachonegi niya, donge teko mar loko lek a mana kuom Ruoth Nyasaye?
Amen. Acha tu hapo.
Wewe gi kanyo.
Simama tu hapo. Unaona hawa watu wawili wameota.
Ineno ji ariyo gi oneno fweny.
Kuna mmoja ameota ya kwamba
Nitie achiel moneno,
anaona kuna mti Na hiyo mti ni ya grapes.
oneno ka nitie yien. To yien no en mar
Grapes ni kwa Kiswahili ni zambarau, si ndio?
Mzabibu, yani mzabibu.
Mzabibu, eh? Yiend mzabibu.
Na kwa hiyo mzabibu
To kuom yiend mzabibu no
akachukua hizo matunda na akasqueeze kwa kikombe ya Fero.
okawo olemogo Odiyogi moketogi e kikombe mar Fero.
Amen.
Amina.
Na hii mzabibu ilikuwa na branches tatu.
To mzabibu no ne kidienje adek.
Na Joseph akamwambia,
To Joseph ong'ise niya,
haya, ngoja kwanza. Kuna mwingine pia aliota.
Nitie moro kendo manoneno fweny.
Huyu anaota ya kwamba
Oneno fweny ni
yeye anaona branches tatu
en oneno branches adek
za wheat juu yake,
mantie gi ngano wiye.
Na ndege zinakuja na zinakula hizo wheat.
To winy biro Chamo ngano no to dhi.
Sasa hii ndoto zilisumbua watu wawili sana,
Fweny gi notamo jogi sana
na wakaenda kwake Joseph na wakamwambia, tumeota ndoto fulani,
ma gidhi kuom Joseph ma ginyiso ni gin waneno fweny moko Osechandowa sana.
lakini inatusumbua sana. Lakini unaona kitu hii Joseph anafanya.
Neno gima ne Joseph otimo.
Ukisoma hapo verse 8 pale Baraka amesoma,
Kisomo aboro kanyo kuma Barak osome, Joseph wacho niya,
Joseph anasema ya kwamba mtu ambaye anatafakari ndoto ni nani?
ng'ama nyalo loko lek En ng'a manyalo loko fweny? Ni Mungu. En Nyasaye.
Ni nani ambaye anatafakari ndoto?
Ng'ama nyalo loko fweny En Nyasaye.
Ni Mungu. Unaona Joseph amepewa talanta fulani,
Ineno Joseph omiye mich moro,
lakini yeye haanzi tu kwa kutafsiri hizo ndoto zao.
En ok ochak loko lekgigo.
Lakini kitu ambayo Joseph anaanza kuambia
Gima ne Joseph okwongo nyisogi
ya kwamba yule ambaye ako na uwezo wa kutafakari ndoto
jalo manyalo loko fweny En mana Nyasaye.
ni Mungu. Unaona?
Ineno.
Sasa hawa watu wanamuelezea Joseph, na Joseph anawaambia ya kwamba wewe ambaye umeota, ukiona hii mti ya mzabibu
Koro jogi nyiso Joseph. Joseph nyisogi in ng'ama oneno fweny, kineno fweny mar yien mar mzabibu mantie gi kidienje didek, neno nyiso ni bang' ndalo adek Fero biro ng'uononi, to koseng'uononi
ambaye ilikuwa na branches tatu, inamaanisha baada ya siku 3 Fero atakusamehea, na baada ya kukusamehea atakurudisha kwa hiyo kazi ambayo ulikuwa unafanya.
Obiro duoki e tich manitiyo.
Na ukisoma hapo verse 12, Joseph anaambia huyu jamaa ya kwamba wakati ambapo Mungu amekukumbuka, unikumbuke pia mimi.
To kisomo 12 matindo, Joseph nyiso ng'ano ni ka Nyasaye opari, In an bende ipara.
Wakati ambapo Mungu amekuinua, wakati ambapo Fero atakuita na kurudisha kazi yako,
Ka Nyasaye oting'i malo, seche ma Fero biro luongi maduoki e tich, Kik wiyi wil koda.
usinisahau. Na huyu mwingine anamwambia ndoto yake, yeye anaambiwa baada ya siku 3 Fero atakuua,
To machielo ni bende chako ng'ise fweny mare, ing'ise ni bang' ndalo adek Fero biro negi.
Na ukishauliwa utakuwa hanged kwa mti
To kosenegi, ibiro hang'i e yien,
na ndege zitakuja zikule mwili wako.
To winy biro biro machami.
Lakini nataka tu focus na huyu wa kwanza, sababu unaona Mungu anamtumikia Joseph
Tadwa ni wafocus gi mokwongo, nikech ineno ka Nyasaye tiyo kod Joseph Koa kuom mich mare.
kupitia kwa hii talanta yake. Na Joseph anaambia huyu binadamu ya kwamba ndiyo nimekuambia ndoto yako, lakini ndugu yangu, ninachokuomba ni ya kwamba
To Joseph nyiso dhano nikech aseng'isi fweny mari, owadwa gima akwayi niya,
wakati ambapo hii ndoto itaenda vile nimekueleza,
seche ma lekni biro dhi kaka ang'isi, Kik wiyi wil koda.
usinisahau. Wengi wetu tumesaidia watu wengi sana,
Joma ng'eny wasekonyo ji mang'eny,
umesaidia hata watoto ambao hawakukuwa wako,
kendo wasekonyo nyaka nyithindo mok nyithindo, To sani gisechayi.
na saa hii wanakudharau. Yamaanisha ya kwamba tumaini letu haifai kuwa kwa binadamu.
Nyiso ni geno marwa ok onego bed kuom dhano.
Weka tumaini lako kwa Mungu, sababu unaweza kuwa unatumainia binadamu, alikwambia atakuulizia kazi kwa ndugu yake fulani,
Ket geno mari kuom Jehova, nikech inyalo geno kuom dhano, ong'isi ni obiro penjo ni tich kuom owadgi machielo, to seche migochone Seche go eko paro wachno.
ile time yenye umempigia simu ndio anakumbuka hiyo mambo. Yeye mambo yako haiko kwa akili yake.
Omiyo wachni ne onge wiye.
Ndiposa tunaambiwa leo hii ya kwamba weka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu, weka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu.
Omiyo ing'isowa kawuono ni ket geno mari kuom Jehova Ruoth Nyasaye. Ket geno mari kuom Nyasaye.
Lakini pia wacha nikwambie ndugu yangu, binadamu tu bado ndio channel yenye Mungu atatumia kukubariki.
Omiyo ang'isi kendo kawuono wadwa, Dhano no pod e yo ma Nyasaye biro tiyogo mondo ogwedhi.
Baraka zinatoka kwa Mungu, lakini Mungu anatumia binadamu ndio hizo baraka zake zikufikie.
Gweth a kuom Nyasaye, to Nyasaye tiyo kod dhano ndio gweth mari chopni.
Unajua hizo ni vitu mbili tofauti sana.
Mago gik ariyo mopogore.
Kwa hivyo sijasema udharau mwanadamu, nimesema kuwa humble.
Ok awacho ni mondo icha dhano, Bed abeda ng'ama okwe, bed abeda ng'ama okwe kuma intie Ori aora kuma intie.
Nyenyekea tu hapo pale uko, nyenyekea tu hapo pale uko, Patiana tu heshima, ongea tu na heshima, fanya tu kazi yako na heshima, sababu Mungu Ndiye anabariki, lakini Mungu anatumia binadamu kubariki.
Mi amiya ng'ato luoro, wuoyo awuoya kod luoro, ti atiya kod luoro, Nikech Nyasaye magwedho. To Nyasaye tiyo kod dhano mondo ogwedhi.
Amen.
Amina.
Tukisonga mbele tunafika hapo, ingia chapter 41.
Kwasudo mbele. Donje Matinda 41.
Ingia hapo chapter 41.
41.
Soma hapo chapter 41 verse 1.
Owacho kama 41. Bang' higni madirom 2, Farao noleko ni ochung' e dho aora Nael, mi dhok 7 mabeyo kendo machwe nowuok e aora, ka kwayo e odundu. Bang' mano dhok moko 7 maricho kendo modhero nowuok e aorano, mochung' but dhok mokwongo e dho aora. Dhok maricho kendo modherogo nomuonyo dhok mabeyo kendo machwe kande. Gikanyono Farao nochiew.
Haya, enda verse 8.
Verse 8 wacho kama: Kinyne gokinyi chunye nochandore ahinya, omiyo noluongo ajuoke kod joma riek duto mane piny Misri. Nonyisogi lekne, to onge ng'ama ne nyalo lokone tiendgi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona, baada ya miaka 2,
Neno bang' higni 2,
baada ya Joseph kusaidia huyu mtu,
ka Joseph osekonyo ng'ato,
huyu mtu amepatiwa, amerudishiwa kazi na Fero.
ng'ano mosemi tich kaachiel kod Fero.
Baada ya miaka 2 ndiyo Fero anaota ndoto fulani
Neno bang' higni 2, kanyo ka koro Fero neno fweny moro.
ya kwamba anaona kuna mang'ombe ambazo zimetoka kwa mto
Oneno ka nitie dhok moa ei nam,
na ni ng'ombe 7 ambazo zimenona sana,
gin 7 kendo mopong' machwe.
na kuna ng'ombe ambazo pia zinatoka kwa hiyo mto na ni ng'ombe ambazo ni konda, na hizi ng'ombe konda zinakuja zinakula hizi ng'ombe ambazo zimenona.
To nitie moko mapod oa e aorano, to gin to gitindo. To matindo go biro mochamo madongo mane chwe.
Na kuna ndoto tu pia ingine akaota tu, na hizi ndoto zikasumbua sana Fero.
To nitie fweny moro be mochako neno. To fwenyegi ochando Fero sana.
Nakumbuka hii ni baada ya miaka 2,
Ineno ma en bang' higni 2.
na hii ndoto ilimsumbua sana.
To fwenyni nochande sana.
Na wacha nikwambie, kwa hiyo miaka yote
Ineno kuom higni go te,
Fero alikuwa na warogi.
Fero ne nitie kaachiel gi jojuogi.
Fero alikuwa na magicians.
Ne nitie kaachiel gi jojuogi. Ajuoke.
Na hao ndio watu walikuwa wanamsaidia.
To jogo mane konye.
Wacha nikwambie, kwa hizi miaka zote alikuwa anaota ndoto, lakini hao walikuwa na tafakari tu, hao walikuwa na tafsiri tu.
Ineno kuom higni gi te, noneno koneno fweny, to joka ne loko aloka. Jogo ne loko aloka.
Lakini ilifika siku hii ndoto, akaita hao warogi wake wote
Nochopo chieng' lekni, noluongo ajuokege gi te mowuok kidienje duto, kata chieng'no nok ginyal.
kutoka kila eneo, lakini hiyo siku hawangeweza, sababu hii haikukuwa siku yao, hiyo ilikuwa siku ya Joseph.
Nikech chieng'no nok odiochieng'gi. Ne en chieng' mar Joseph.
Wacha nikwambie ndugu yangu, siku yenye Mungu ataamua kukuinua, siku ambayo Mungu anaamua leo ninakutembelea,
Wang'isi owadwa. Neno chieng' ma Nyasaye biro amua noting'i. Chieng' mowacho ni kawuono ni obiro iri.
hata wale mandugu zako, hata wale ambao wanakudharau, hata wakuwe watu wakubwa aje,
Kata owetegi, kata jomochayi.
Kata gibed joma dongo machal nade.
hiyo siku hawataweza kufanya kitu.
Chieng'no ok gibiro nyalo timo gimoro.
Hata wale ambao wamekuwa wakijaribu kukuroga, wamekuwa warogi wakubwa sana aina gani, lakini wacha nikwambie ndugu yangu, ikifika hiyo siku watashindwa, sababu sasa hiyo siku si tu kukuhusu wewe, ni kuhusu Mungu ambaye yuko ndani yako.
Kata joma osebedo ka dwaro iri. Jojuok machal nade. Wang'isi owadwa. Ni kochopo chieng'no, ibiro logi te. Nikech chieng'no ok en mana in kendi. Mana kuom Nyasaye mantiere kuomi.
Kwa hivyo ilifika wakati ambapo Yusufu anataka kuinuliwa na Mungu, na sasa Fero ameita hawa warogi na anawaambia tafsiri hii ndoto yangu, lakini hakuna mwenye angeweza, hakuna mwenye angeweza kuitafsiri.
Ochopo kama koro Yusuf ting' gi Ruoth Nyasaye. To Farao oluongo jojuok. To onyisogi niya, ni loknauru lekni. Onge ng'ama nonyalo timo. Onge ng'ama nong'eyo loko lek.
Ndio yule jamaa ambaye Joseph amemsaidia 2 years ago
Koro ka ng'ama nokonyo Joseph higni 2 mokalo, ema koro paro wachno.
ndio anakumbuka na anasema, ukisoma hapo verse 14, anakumbuka, anasema mimi enyewe ni mtu mwenye dhambi, sababu huyu mtu aliniambia nimkumbuke miaka 2 iliyopita, lakini tangu nikanyage hapa kwa Fero sijawahi mkumbuka hadi leo hii.
Kisomo kano 14. Wacho ni an awuon ajaricho. Nikech ng'ato nonyisa ni apar higni 2 mosekadho. Chakre aneno ka Fero ka. Pok apar nyaka odiechieng' ma kawuono.
Ndio huyo mtu anaambia Fero ya kwamba kuna mtu pahali ambaye alinisaidia na ndoto yangu fulani, wacha tuite huyo mtu na huyo mtu aweze kutafsiri ndoto yako.
Iwacho ng'ato nyiso Farao ni nitie ng'ato kamoro manokonya gi lekna chieng' moro. We waluong ng'atno mondo obi olokna lekna ni.
Na nitapenda tu Barak uende hapo, uende tu hapo chapter 41
41.
uingie verse 14.
Verse 14. 41 14 wacho kama: Kane Farao winjo kamano, Nooro wach mondo okel Josef, mi ne gikele piyo piyo ka gigole e od twech. Noliedo moloko lepe, eka nobiro ir Farao. Farao nowachone niya, nende aleko lek, to onge ng'ama nyalo lokona tiende. Osewachna ni inyalo loko tiend lek moro amora. To Josef nodwoke niya, ngang', an ok anyal, to Nyasaye biro dwoki maber.
Amen. Unaona?
Iwinjo?
Kwa Joseph kutafsiri hizi ndoto,
Mondo Joseph olok lekgi te,
kabla ya kutafsiri ndoto, anasema si mimi, ni Mungu ndiye anatenda.
kapok oloko lek, owacho ni ok en an, to Nyasaye matimo.
Si mimi, ni Mungu ndiye anatenda.
Ok en an, to Nyasaye matimo.
Yaani yeye kwa kila kitu ambayo anafanya lazima Mungu aonekane.
En gimoro amora motimo en, nyaka Nyasaye onen.
Kwa kila kitu ambaye anafanya lazima Mungu aonekane.
Gimoro amora motimo, nyaka Nyasaye onen.
Enda verse 33.
Verse 33. 33 wacho kama: Omiyo koro yier ng'at mariek kendo mong'eyo gik moko mondo iket jatelo mar Misri. Bende nyaka iket jotelo moko e piny mondo okanni 1/5 mar cham Misri duto. Ginitim kamano kuom higni 7 ma piny biro yieng'ie. Nyaka giti gi chikni ka gichoko cham moyud e kinde mag yieng' mabirogo.
Acha hapo tu.
Amen.
Haleluya. Keti tu chini.
Haleluya.
Sasa imefika wakati wa Joseph kuinuliwa.
Ochopo wakati ma Joseph ting'e malo.
Lakini kuna kitu Baraka amesoma hapo kwa verse number 14 ya kwamba Yusufu alipokuwa anaenda kupatana na Mungu alitayarishwa.
Nitie gima Baraka osomo kanyo, 14 kanyo. Joseph kane dhi rado kod Nyasaye, noseike.
Hakuenda tu hivi hivi, hakutoka tu vile alikuwa ameparara hivyo, lakini kuna vile alitayarishwa ndiye aende apatane na Mungu.
Ok nodhi mana kamano. Ok nowuok ka notar kamano. Nitie kaka noseike mondo odhi orom kod Nyasaye.
Wacha nikwambie ndugu yangu, hata wewe umekuja hapa ndio upate msaada fulani.
Wang'isi owadwa, kata in misebiro ka mondo iyud konyruok kamoro.
Je, umejitayarisha?
Be iseikri adier?
Umejitayarisha aje?
Iikri namna gani?
Sababu mimi Joseph ambaye ninamjua, kuna vile alijitayarisha wakati ambapo alikuwa anaenda kuinuliwa, wakati ambapo alikuwa anaenda kusaidiwa, kuna vile alijitayarisha.
An Joseph mang'eyo, nitie kaka noseikre. Ma ka nodhi mondo oting'e malo, ka nodhi mondo odhi oyud konyruok, nitie kaka noseikre.
Lakini wewe ambaye uko hapa umejitayarisha vipi?
To in mantiere kae ni, iikri namna marom nade?
Umejitayarisha vipi?
Iikri marom nade?
Sababu Mungu wakati ambapo anapatana na wewe hataki kupatana na wewe vile ulikuwa.
Nikech Nyasaye kadhi rado kodi, ok odwa rado kodi kaka ne intiere.
Anataka apate yule ambaye amejipodhore, apate yule ambaye amenyenyekea, apate yule ambaye amejiweka bure ndiye aweze kupatana na Mungu.
Odwa ni oyud moro mosepuodhre, oyud moro mosedimbre, odwa ni oyud moro moseketore thuolo mondo oyud kod Nyasaye.
Hataki kupatana na mtu ambaye bado yuko na kiburi.
Ok odwa ng'ama ntiere gi kiburi.
Hataki kupatana na mtu ambaye ako na masengenyo.
Ok odwa ng'ama ntiere gi kuot podi.
Hataki kupatana na mtu ambaye ako na maneno ya kila aina.
Ok odwa ng'ama nitie gi weche mopogore opogore.
Anataka apate yule ambaye amenyenyekea, kwa sababu wale tu ambaye wamenyenyekea ndio watainuliwa.
Odwaro moro mosebolre. Nikech mosebolre kuome, ema Nyasaye biro ting'o malo.
Wale tu ambaye wamenyenyekea ndio watakombolewa.
Mosebolre ahinya, ema Nyasaye biro reso.
Lakini wale wenye kiburi, wale wenye mafikra zao watabaki tu hapo hapo.
Koyud kintie gi kiburi, man gi pacho mopogore opogore, biro dong' mana kanyo.
Unajua kuna wakati mwingi tumekuja na Mungu anakuja kutusaidia, lakini anatupata tu hapo hapo.
Nitie samoro wasebiro, Nyasaye biro mondo okonywa. To oyudo mana kapod wantie mana kanyo.
Anatupata tu hapo hapo.
Oyudo mana ka wan mana kanyo.
Sisi tuko tu vile tuko.
Wan mana kaka wantiere.
Yaani wewe uko tu kama hii kiti.
Nitiere kaka koro nitiere.
Vile hii kiti iliwekwa hapa, ndio mtu akuje ifanye hivi, itabaki tu hivi hivi.
Kaka nokete kanyo, mondo oloke kamano, ochung' mana kaka entiere.
Hivi ndio wewe uko tu hapo hapo.
Aneno kaka be intiere, ichung' mana kanyo.
Lakini Mungu anakuuliza, lazima ujitayarishe.
Nyasaye nyisi niya, nyaka iikri.
Lazima ujitayarishe ndugu yangu.
Ni nyaka to iikri.
Lazima ubadilishe tabia zako.
Nyaka ilok timbeni.
Lazima ubadilishe tabia zako.
Nyaka ilok timbeni.
Hawezi kuwa mtu unataka Mungu akuinue, lakini wewe kanisa unaonekananga tu time ya kiche.
Ok inyal bet mondo Nyasaye oting'i malo, to e kanisa yudo mana tieng' mar kiche kende.
Baada ya kiche hapa utaonekana labda after 4 weeks, na bado unataka Mungu akuinulie, na bado unataka Mungu akuonekanie.
Tok kiche, ok ibiro yudri kendo nyaka higni 4. Tidwa ni Nyasaye oting'i malo. Tidwa ni Nyasaye oneni.
Hiyo haiwezekani.
Mano ok nyalre.
Ndio Mungu akuinue, lazima tu ukae hapo kwa miguu yake.
Mondo Nyasaye oting'i malo, nyaka ibed gi chongi kanyo.
Ndio Mungu akuinue, lazima akupate tu uko hapo.
Mondo Nyasaye oting'i malo, oyudi mana kin kanyo.
Asikupate unazunguka hapo, lakini akupate tu umenyenyekea hapo, akupate tu umejitayarisha kupatana na yeye, akupate tu unaomba tu hapo hapo hapo.
Kik oyudi kidang'ni dang'ni. Oyudi mana kin mana kanyo tulia. Oyudi mana kiikri mondo irad kod Nyasaye. Oyudi mana kilamo Nyasaye.
Amen.
Amen.
Na tena kuna kitu ambaye Joseph anatufunza, kwa sababu Joseph wakati Mungu alimfikia, Mungu alimpatia talanta.
Nitie gimoro ma Yusuf puonjowa ka. Ndalo ma Nyasaye ochopo ne Yusuf, noyude.